Matokeo.
Eh bana, huo ndio ubaya ubwela. Wivu. Unajua ule wimbo wa wivu?
Sasa nani anayeona wivu?
Mimi nasema tu wivu. Yaani wivu. Wivu mama wivu, wivu. Basi wivu.
Sasa wewe huo wivu unamwonea nani?
Mimi nimesema tu wivu. Kwani ukishaona kichaka alafu ukachukua jiwe alafu ukaenda kupiga kwenye kichaka kitakachotoka mle si ndio kimekutwa au? Basi mimi nimepiga kichakani.
Kuna maana kwa atakaye muuma ndo huyo yeye imemuuma.
Huyo mimi nimesema tu wivu. Wivu mama wivu, wivu basi.
Kama wao walivyoimba jana.
Mimi sijui. Mimi sijasema mtu. Mimi nimesema tu wivu basi. Ila huo ndo halisi ya ubaya ubwela.
Kwamba hii slogan mlivyoanza nao mwanzo wa msimu ulitarajia itafanya kazi namna ambavyo inafanya kazi kwa sasa?
Kwanza ndugu mwandishi, kwanza hivi pira lenyewe umeliona lakini? Umeliona pira?
Nimeliona.
Kuna muda inatakiwa binadamu ufike sehemu ukubali kwamba huyu jamaa kanizidi katika viwango vyote ambavyo vinahitajika katika soka letu la Tanzania, mpaka Afrika Mashariki na Kati, mpaka huko kwa wenzetu huko. Kwa soka linalochezeka linaonekana. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mpira ucheze chumbani. Mpira sio maneno maneno. Na ndio maana hapo nimekwambia leo wivu. Kwa wao waling'oa viti.
Akina nani?
Waliopigwa kamoko leo. Sasa na leo tulikuwa tunasubiri kwamba tunapelekea ubaya ubwela.
Waarabu.
Tukishapelekea pumuzi ya moto, wakishapigwa kwa ubaya ubwela, sasa tena wang'oe viti. Na shangaa hawajang'oa.
Si hawapo.
Hao washakuwa wazoefu, mimi sijui. Inawezekana washakuwa wazoefu.
Kuna mwenzako ambaye alikuwa anakuambia wewe bwana mwaka robo, kila mwaka wewe unaishia robo. Lakini naye inaonekana kama hali inakuwa tete kweli kuitafuta robo yenyewe.
Unajua ndugu mwandishi, kuna muda nikupe story kidogo. Kuna muda kulikuwa na kondoo na kulikuwa na jogoo. Sasa jogoo kila akiona mgeni anakuja, kondoo anamcheka jogoo. Anamcheka we, anamwambia ya ndugu yangu leo lazima uende. Leo wewe lazima uliwe. Kwa sababu kila mgeni akija hapa nyumbani wewe unaliwa. Sasa bwana, siku bwana akaja mgeni nyumbani. Kondoo akamwambia jogoo, bwana jogoo wewe leo zamu yako leo. Sasa kilichotokea, watoto wamekimbiza ile jogoo, wamekimbiza ile jogoo. Jogoo kawaacha. Baba mwenye nyumba akabadili maamuzi.
Kwamba lazima uchinjwe wewe.
Akasema bwana, kamateni kondoo huyo. Simba Tanzania hii na nchi zote za ambazo zinatuzunguka sisi, Simba ndo kila kitu. Wewe usiseme si nani, si nani, si nani, tusiseme si nini. Hata ukiingia chumbani ukijifungia wewe na mkeo, ukifukunua tu masuala ya mpira anasema Tanzania giant ni Simba. Sasa sisi wana Simba, unajua hata kama una shilingi 100, unajua wewe tajiri. Unajua kwa sababu gani? Misingi ya walioanzisha klabu yetu ni watu ambao walikuwa na future na walikuwa na maono ya mbali. Lakini sio wenzetu, klabu yetu imeanzishwa na uzakawa, na ndio maana wao maneno yao ya leo hayaishi. Sisi maneno yetu yanaishi miaka yanaenda miaka dahari mpaka wana huu ubaya bwela huu, unaona ubaya bwela huu, ina utaishi vizazi na vizazi. Duda unaikumbuka?
Maana wanasema wewe ili utokee ulitokea ubavuni kwake.
Achana na ubavuni, si nyuma ya mgongo, achana nayo. Twende kwenye warusia mpira. Turudi kwenye soka ndugu mwandishi, ni kwamba sisi wana Simba tumejipanga. Na malengo yetu ilikuwa kwamba kuchukua pointi 3 muhimu kwa siku ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia, tumechukua pointi 3. Sisi letu ni kusonga mbele. Usimtazama anayekuongea sana. Achana naye, huenda maneno yako, mama maneno yake ambayo anaongea ndio anakupa wewe mwanga wa kuanza kufanya vizuri na spidi za kuongezeka sana. Kwa wao acha waongee, alafu sisi maneno yetu tunafanyia kazi, tunazidi kwenda mbele. Alafu wao baadaye wataanza kupiga mahesabu sisi tuko wapi. Hamna haja ya kuminyana na mtu. Maana umetumia pesa, umetafuta watu, umeleta watu, kwa hiyo hamna shida. Vijana wapo wanafanya kazi. Unamwona kijana wale wanaofanya kazi ile?
Awa.
Ile goli lile, ukienda benki yoyote Tanzania hapa, benki yoyote unaenda kuchukua hela.
Kwa goli.
Hilo goli la leo unaenda kuchukua hela. Yaani hakuna benki ya kubisha. Haipo.
Simba mara kadhaa ameonekana anaishia hatua ya robo fainali kwenye michuano hii, ashawahi kuishia robo, lakini pia na klabu bingwa. Kuelekea katika msimu huu, maana yake uwezekano ni mkubwa sana wa kusonga mbele. Kipi ambacho una wewe kama shabiki unatamani klabu pa viongozi pamoja na wachezaji wakifanye ili kufuzu kuendelea katika hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali?
Kila jambo lina muda wake. Kuna muda binadamu tuwe na subira. Hata hao unaoona leo hii wanachukua nafasi ya kwanza katika renki za FIFA na za CAF, walianza kama tulivyoanza sisi. Halafu mashabiki wa Simba na wanachama, kitu cha kujivunia zaidi, Simba ameweza kuweka presha yake kila msimu lazima guse robo finali. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Simba na malengo ambayo yeye anaandaa baada ya miaka inayokuja. Huwezi ukalazimika leo uanze uzaliwe leo leo, utembee leo leo, uote ndevu leo leo, ujenge nyumba leo leo. Hapana, hakuna kitu kama hicho.
Kama alivyofanya mtani wako akapata nafasi akacheza mpaka fainali.
Huo ndio uharaka. Dakika za mwisho miguu ilifanyaje? Silivunjika. Ilikuwa haijakomaa ile. Ina maana unalazimisha kutembea miguu haijakomaa, ndio maana alivunjika vunjika. Matokeo yake ilikuwaje? Alipiga picha na rais. Ila kwenda Ikulu.
Aliondoka na medali.
Medali kitu gani? Medali zile au zilikuwa shanga?
Kumbukumbu
Sema wewe hujaziangalia vizuri. Kajilizishe kwanza mwandishi wa habari. Na sisi tunasema hivi. Hiyo robo finali, robo finali kila siku. Msimu huu hatuongei sana. Ila macho, masikio, watu wataona sisi tumezamilia nini. Ndio maana ubaya ubwela hauishi robo finali. Ila twendeni tuishi tu kwenye ndoto zao zile ambazo wamesha kalili kwamba Simba kila mwaka anakomea hapa. Ila mwaka huu twende. Na mimi kama msemaji wa tawi la Taifa Kuma Kangalawe, Abiola hapa. Mwaka huu utakuja kuniuliza hapa hapa, nipo hapa hapa. Ukifika tu uliza Ngosha au Daudi Msukuma, niko hapa. Wewe waulize tu yuko wapi? Alisema mwaka huu mimi finali na kombe nakuja pale. Kwa mara ya kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, tangia nchi iumbwe hii, tangia izaliwe nchi hii, anapokea kombe ya poti. Atakuja yule mama, hana noma.
Kwa mimi nataka uzungumzie kidogo watani wako ambao jana pia wameshinda mchezo wao na kwenye kundi lao wao wanashika nafasi ya tatu kwa kuwa na pointi 4. Hebu nataka wazungumzie nafasi yao ya kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali.
Mwandishi wa habari, kwa bahati mbaya sana mimi bana, itikadi ya kumzungumzia mtu ambaye hanihusu hasina. Na wala sijui Yanga anashika nafasi ya ngapi kwenye kundi lake. Na wala sijui jana alikuwa anacheza na nani.
Ama si ala.
Anaona kwambia sasa. Sijui.
Kwa hizo habari za kwamba Mazembe kafa tatu wewe uzijui.
Mimi sijui, nazisikia kwako. Na kama nasikia hapo na kama navyosikia kwako na kwa wengine basi. Basi sijui.
Mbona kama unaongopa?
Yaani mimi sasa mtu anamuongopa simwangalie usoni. Maana uso na moyo wako unawasiliana na macho. Angalia uso wangu na macho yangu, alafu je, nakudanganya au nasema ukweli? Sinaga habari ya kuweza kufuatilia mtu. Za nini? Zinanihusu nini?
Hata kusikia kwa jirani hujasikia.
Ndio hayo sasa, maisha ya jirani kusikia kanunua nyama naanza kununa. Mimi hainihusu. Yaani mimi sijui ameshinda, alishinda si tatu, sijui yuko nafasi ya ngapi, mimi sijui. Nachoangalia mimi klabu yangu. Moyo wangu unazidi kunipa raha. Katika duniani bana, Mungu hajaumba vibaya bana. Tumeambiwa furaha. Hamna sehemu nyingine yoyote ambayo unaweza kuipata furaha tofauti na Simba Sports Club. Na ndio maana ukiuliza habari za jirani mimi sijui na siwezi kuzungumzia habari za jirani. Hazinihusu. Ndio maana nimekaa hapa, nimekaa wapi?
Kwenye tawi lako.
Sasa ndio maana nazungumzia hapa. Sizungumzii tawi la mtu wala sizungumzii klabu ya mtu. Na mimi siwezi kuzungumzia habari za mtu kwa sababu hazinihusu. Wewe niulize masuala ya Simba, alafu nikwambie masuala ya Simba, uzuri na weredi wa Simba. Yaani wewe kila kitu kinapatikana ndani ya Simba. Kwani aliyeanza kapita biliani nani?
Ni wewe.
Haya basi twendeni.
Lakini na wengine si wana mpira gusa achia.
Sijui hiyo habari mimi sijui. Unamgusa nani unamwachia nani? Kwa nini umwachie?
Si unaacha unamwachia mwenzio.
Waachie hata wake zao basi. Waache wenzake na wao waguse. Kama gusa achia, waachie hata wake zao basi waguse na wengine.
Aguse nani sasa?
Asigusa achia. Cha msingi ndio maana kwamba hivi tuongelee masuala ya Simba. Simba tumeshinda. Leo inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie tufike kambini salama, maana tuko kwenye za watu. Tukishafika kambini watu waendelee kutumia ubaya ubwela. Wapumzike.
Wa relax. Nadhani panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kesho au kesho kutwa tuelekee kuwafuata Bravo. Maana inaitwa unganisha twende juu kwa juu. Yaani ubaya ubwela unatembea angani kwa angani.
Kwa namna ulivyowatazama Bravo katika mchezo wa hapa nyumbani, unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani kule Angola?
Kihalisia hakuna vita nyepesi. Simba hata kwenye ligi hatunaga mechi nyepesi. Na sisi tushajiweka kwamba nadhani hata wachezaji wao wenyewe kwanza wanatambua, hata captain wao na Shabalala huwaga anawaambia sisi kila mechi ni finali. Kwa masuala ya Bravo kuwadharau kufanyeje, hapana. Sisi tunaenda kupeleka ubaya ubwela, wawe wazuri wawe wabovu, itafahamika huko huko. Siwezi kumbezi mtu, siwezi kusema ni mbaya, si nani, hapana. Sisi cha msingi dakika 90 ndio zinaongea.
Kwa maana yake mnataka mmalize shughuli huko kwa angani kabla ya kutoa da.
Inshallah Mwenyezi Mungu akibariki kwa hilo itakuwa safi zaidi.
Basi shukrani sana kwa muda wako, maana tumeweza kuzungumza vingi, na nafikiri katika mchezo utaofuata dhidi ya Bravo tutaonana tena, tutazungumza mengi.
Bwana, asante sana, Mwenyezi Mungu atubless. Tukutane tena kwa siku yake kama Jumapili kama leo. Basi nadhani matokeo inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata vizuri.
Basi inshallah.
Asante sana.